Sikiliza, hata kama kuna mambo unapitia kwenye maisha yako ni magumu kiasi gani, tafuta kujua pande zote mbili. Je, kuna uhusiano gani wa kile unachopitia na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano gani wa kile unachopitia na Mungu aliyekubali au aliyeruhusu upitie unachopitia? Kuna uhusiano gani? Ukijua kuna uhusiano, ujue ndani ya mapito unayoyapitia kuna mpango mkamilifu wa Mungu unaokwenda kutimia kupitia mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataokoka kupitia mapito yako. Kuna watu watamjua Mungu kupitia mapito yako. Kuna watu watastawi, watashika imani kupitia mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza thamani yako kwa kuzama ndani ya mapenzi yako. Zama humo ndani, uwe mfungwa mtendaji, mfungwa mtendaji wa mapenzi ya Mungu. Usiwe bure. Unapojiweka bure, utakuwa bure kila mahali utakapokuwa. Lakini unapojiweka kwenye mpango mkamilifu wa Mungu, thamani yako kila itwapo leo itazidi kuongezeka.